Uamuzi wa mahakama ya upeo wa juu kuwapa wasimamizi wa shule nguvu za kuamua iwapo wanafunzi watakubaliwa kuvaa hijabu au la unaendelea kusisimua hisia zaidi.
You cannot purport to sit somewhere and think you can deny. Mkalasinga avae ile tabani yake, Myahudi avae ile kofia yake kidogo inaitwa sijui kipapa, ule Mkristo avae ile crucifixion ile wanavaanga, Mkorino avae ile kofia yake. Sisi tutavaa hijab yetu. Kila mtu ana haki. Sasa nyinyi Waislamu msibabaishwe na ati Supreme Court.
Wazazi na viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Isiolo wametishia kuondoa wanafunzi kutoka shule ya upili ya Kimethodisti ya St. Paul, wakisema kuwa shule hiyo haikubali wanafunzi wa kike haswa wa Kiislamu kufunika nywele kinyume na itikadi ya dini ya Kiislamu.
Kenya ni nchi ambayo ako na uhuru, nchi ambayo uko na uhuru ya kuabudu. Mtu yeyote anaweza kufanya chochote katika dini yake.
Wazazi hao wenye ghadhabu wamesema kuwa shule hiyo ya St. Paul ni shule ya umma na hatua ya kunyima wanafunzi haki ya kujifunika ni njia ya kuambia wasifuate dini yao.
Sasa mimi nashangaa shule ambaye hawana habari Methodist wanasema ni hao. Kama ni hivyo, tutahakikisha Ministry of Education watoe walimu yote pale, tutatoa watoto wetu wote kwa hiyo shule, hawa waajiri walimu yao, hiyo ni private school.
Hata ikiamuliwa na Supreme Court, hata ikiamuliwa na International Court, sisi kama Waislamu hatutakubali. Hii ni kama kupigia mbuzi gita kondoo.
Vilevile wazazi na viongozi hao wa kidini wameapa kuendelea na mchakato wa kupinga sheria hiyo licha ya mahakama ya juu zaidi kubatilisha uamuzi wa mahakama ya rufaa uliowakubali wanafunzi watatu kutoka shule ya St. Paul waliofukuzwa shule kwa kuvaa hijabu mwaka wa 2014. Majaji wa mahakama ya juu zaidi nchini wakitoa uamuzi huo walisema kuwa shule zina haki ya kuratibu kanuni za usimamizi na wanafunzi wanaosoma hapo hawana budi kuyatimiza. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News.